بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kuonyesha fadhila za swala ya duha na kuhimizana kuhusiana na kuiswali swala hii ya duha. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutasoma baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kwamba Mtume yeye mwenyewe sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiiswali swala hiyo, swala ya duha. Hadithi ya mwanzo ambayo tutakayoanza nayo katika darsa yetu hii ya leo ni hadithi ya mama yetu Aisha radhiallahu anha annaha qalat, kwamba yeye amesema, kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yusalli duha, akiswali sala ya duha arba'an, akiswali raka nne, wayazidu ma shaa Allahu, na akizidisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichotaka kwamba azidishe mtume wake huyo Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika hadithi ya pili ni hadithi ambayo ipo katika sahihaini, sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, min hadithi Ummi Hani radhiyallahu anha, kutokana hadithi ya Ummi Hani radhiyallahu anha annaha ra'at an-nabiyya, kwamba yeye amemwona mtume sallallahu alayhi wasallam salla yawma fathi Makka ad-duha, akiswali katika ile siku ya fathu Makka, akiswali sala duha thamania rakaat, akiswali rakaa 8. Hadithi ya mwanzo ya mama Aisha radhiallahu anha akiswali rakaa 4 na akizidisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa anataka akizidishe mtume wake. Kwa hiyo maana yake inaonyesha wazi kwamba hadithi hii akiswali 4 kisha akiswali zaidi ya 4, kwa maana akizidisha zaidi hapo zinaweza zikafika 8 au zikapita zaidi ya 8. Hadithi hizi ni hadithi ambazo zilikuwa sahihi, ambazo zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa kubwa ya kujihimiza katika jambo la kuswali na kuzitekeleza swala hii, swala ya dhuha. Na maulamaa wana maelezo mengi kuzitolea na kuzisherehesha hadithi hizi. Miongoni mwa maulama hao Al-Alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, yeye anasema katika kuzitolea maelezo hadithi hizi akasema, faman salla thamaniyan, basi yoyote ambaye atakayeswali rakaa 8 za dhuha, au asharan au aksar rakaa 10, au 12 au aksar rakaa 12, au akthara min dhalika, au akaswali zaidi hapo rakaa 12, 14, 20 mpaka afika 20 au zaidi hapo, au akalla au chini ya hapo, fala ba'sa, hakuna ubaya katika jambo hili. Fasunna, akaendelea kusema shekhe, fasunna, basi sunna, an yusallia al-insanu, ni kuswali mwanadamu ithnataini ithnataini, kuswali rakaa mbili mbili, yusallimu likulli ithnataini, akatoa salamu katika kila baada ya rakaa mbili. Wa aqallu dhalika rak'atani min ad-duha, na uchache wa idadi ya swala ya dhuha ni rakaa mbili ambazo mtu anaswali katika ule muda wa dhuha, baada irtifai shamsi ila wuqufiha inda dhuhuri. Anasema kwamba baada ya jua kupanda kidogo usafika mpaka kufikia pale ambapo unaposimama kusimama kwake wakati wa dhuhuri, kwa maana mtu akisimama kivuli chake na kwa sasa na yeye mwenyewe maana yake kwamba kinakuwa kidogo wakati wa dhuhuri unapoingia. Hadha kulluhu duha. Shekhe akasema kwamba haya yote au muda huu wote ni muda wa dhuha. Na kuhusiana na muda wa dhuha, tayari katika darasa za mwanzo tumekwisha kuelezea kwamba muda wake unaanza pale jua unapochomoza na kusafika mpaka kwamba unapokaribia kuingia wakati wa dhuhuri, ndiyo muda wa swala ya dhuha unamalizika. Wal afdalu an tusalli hina yashtaddu dhuha, na lilokuwa bora ni kuswali swala ya dhuha pale ule muda wa dhuha, kwa maana jua katika wakati wa muda wa dhuha linapokuwa kwamba limeshtad, limekuwa kali kidogo. Wahin tahtaru ash-shamsu, na hapo ni pale jua ambapo linapounguza. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, salatu al-awabin hina tarmadhu al-fisal, swala ya wale ambao wenye kujikurubisha kwa Allah, wenye kujielekeza sana kwa Allah, na wenye kutubia sana kwa Allah, na wenye kuleta istighfar na toba kwa wingi. Kwa maana al-awabin tayari tumekwisha kuelezea kwamba ni wale ambao wenye kujielekeza sana kwa Allah. Swala ya wale ambao wenye kujielekeza sana kwa Allah ni pale ambapo jua pale ambapo wale watoto wa ngamia wanapungua kwa lile jua.
Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake. Wa maana hina tahtaru al-ardu ala auladi al-ibli, na maana yake kwamba ni pale ardhi inapounguza kuunguza wale watoto wa ngamia, kwa maana wale watoto wa ngamia, ile ardhi inaunguza kwa ule umoto wake ambao ulikuwa upo nao. Sheikh akaendelea kusema, falau sallaitaha yauman wa taraktaha yauman, lau kwamba wewe utaiswali hiyo swala ya dhuha siku na ukaiacha siku, fala basa, hakuna ubaya. Walakina alafdala, lakini iliyokuwa bora zaidi, almudawamatu, ni kudumu nayo, kwa maana mtu ajitahidi adumu nayo. Lianna rasula, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam qala, amesema, inna ahabba alamali ila Allahi, hakika amali ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma dama alayhi sahibuhu, ni ile ambayo mtu wake mwenye kuifanya amali hiyo akawa anadumu nayo, wa in qalla, hata kama itakuwa kwamba amali hiyo ni amali ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini ikawa mtu wake anadumu nayo amali hiyo, basi afahamu kwamba amali yake hiyo inapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kudumu nayo. Falmudawamatu afdalu, basi kudumu kuiswali sala dhuha ni jambo ambalo lilokuwa bora zaidi kwa yale ambayo mtu anayoyapata endapo kwamba ataitekeleza swala hiyo ya dhuha. Na tayari kwamba tumekwisha kuona hadithi ambazo zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akiswali swala hiyo ya dhuha. Lakini hapo hapo kuna tanbihi ambayo ni muhimu sana kuifahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kunasimuliwa kwake yeye kwamba baadhi ya wake zake wanasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala dhuha mpaka wale wake zake wakawa wanasema kwamba huyu hatoiacha tena, lakini akaiacha swala hiyo, swala ya dhuha. Baadaye wakasema kwamba huyu hatoswali tena, akaja kuiswali. Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonyesha kwamba hii swala ya dhuha ni swala ambayo ilikuwa ya sunna, na ni sunna ambayo ilikuwa muakkada, imetiliwa nguvu. Kwa hiyo kule kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujulisha umati wake kwamba hii ni swala ya dhuha ni swala ya sunna, kama vile ambavyo alivyofanya katika swala ya tarawehe kwamba aliswali kisha baadaye akaacha, kuonyesha kwamba ni swala ambayo ilikuwa ya sunna, lakini kwamba mtu ajitahidi ashikamane nayo, adumu nayo na aendelee nayo, na zisimpite zile fadhila ambazo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alizokuwa amezizungumza ambazo zinapatikana ndani ya swala hiyo, swala ya dhuha. Yassarani Allahu wa iyyakum. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.